Hebu tuambie ni kitu gani ambacho Mungu amekutendea kupitia hii huduma na leo umeamua kuja kutoa ushuhuda ili watu wengine pia wanaotutazama na wanaotusikiliza waweze kujengwa imani zako. Ni kitu gani mama? Unaona ni mama mtu mzima na umependeza. Mungu akubariki sana. Karibu.
Amina.
Aha.
Nitambulishe kwa jina langu, naitwa Nai Kavishe Edward Kavishe. Mimi nilisumbuliwa sana na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Nikaenda hospitalini KCMC, wakaniandikia kwamba, wakanipa appointment ya operation.
Wakakupa appointment ya operation.
Operation. Kabla sijaenda, nikawa nimebahatika kujiunganisha na huduma yako. Siku hiyo nimefika jioni, nikaingia kwenye sifa. Nilimshangaa Mungu kwa sababu sikuwekewa mikono, nilikaa tu kwenye sifa, na baada ya sifa tukaomba, tukatoa sadaka, tukaondoka, na nikawa nimepokea uponyaji. Asubuhi naamka, naogopa kula vile vitu ambavyo nilikuwa nimekatazwa, lakini nilikula vyote, na kuanzia hapo nilipona kabisa mpaka leo.
Kuanzia hapo ulipona kabisa.
Ndio.
Unasema ulikuwa na appointment ya kwenda kufanyiwa operation KCMC.
Ndio. Ndio.
Ulienda kufanyiwa?
Wala sikujigusa kwenda.
Vile vyakula kuna zuiwa kula, unakula?
Nakula vyote mpaka pilipili.
Mpaka pilipili.
Ndio.
Da, haya ni matendo makuu ya Mungu jamani.
Amina.
Mungu anaweza yote.
Amina.
Na Mungu ni wa ajabu na Mungu ni mkuu.
Amina.
Unawaambiaje wanaotusikiliza na wanaotutazama?
Ninawaambia wanaotusikiliza na wanaotutazama kwamba hakika huyu mtumishi wa Mungu ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa kiwango cha juu. Ni kwamba anaweza akakutazama akakueleza matatizo yako, na baada ya kukuombea unapokea uponyaji kwa imani ulio nayo.
Kwa wewe umepokea uponyaji wako.
Amina.
Nimependa sana uliosema kwamba anaweza kukuangalia na kukuambia matatizo yako yote na ukapokea imani. Wewe unayenitazama na wewe unayetusikiliza, hii ndio Mwanamke Usilie Tena. Mungu anaingilia kati na Mungu anakomesha vilio vya upweke, watoto, uchumi, ndoa, afya na mengine mengi. Mama amepokea muujiza wako, bado wa kwako. Unapopata hizi taarifa, wasiliana na sisi na Mungu atakubariki sana. Amen.
Amen.
Mama ubarikiwe sana.
Amen.
Karibu tena.